Habari za leo na karibu kwenye Azam News. Mimi ni Baruan Muhuza na kama ilivyo kawaida tunaanza na muktasari.
Na mimi Rehema Salim.
Agizo la serikali la kuzalisha na kushusha bei ya saruji latekelezwa licha ya changamoto ndogo ndogo kuwapo.
Tufanye kazi ya kuhakikisha suluhu ya jambo hili inapatikana.
Waliohusika shambulio la mapanga Mkuranga wasakwa, timu ya kudhibiti vitendo hivyo kuundwa.
Mkurugenzi awasiliane tu na mamlaka zinazohusika, aombe kuresign kazi.
Mkurugenzi wa halmashauri ya Igunga akalia kuti kavu adaiwa kushindwa majukumu yake.
Na mahakama ya katiba Zimbabwe yalipiga kumbo pingamizi la MDC yamthibitisha Mnangagwa kuwa mshindi wa urais.
Naam, na tunaanza na naibu waziri wa mifugo na uvuvi Abdallah Ulega amevitaka vyombo vya ulinzi na usalama kuhakikisha vinawakamata wahusika wote waliohusika katika shambulio la kuwakata mapanga watu katika kata ya Bupu wilayani Mkuranga na kisha kuchukuliwa hatua za kisheria, huku akimwagiza katibu mkuu wa wizara yake kukutana na makatibu wakuu wengine wa Wizara ya Maliasili, Kilimo na Ardhi kuunda timu ya kukabiliana na matatizo kama hayo ili yasitokee tena. Hatua hiyo imekuja mara baada ya kutokea kwa shambulio Jumatano wiki hii na kundi linalosemekana la wafugaji wa jamii ya Kimang'ati waliovamia makazi ya wakulima wanaoishi katika kijiji cha Ndamdi Mkongo kwenye kata hiyo na kujeruhi watu 6. Estabela Malisa ana taarifa zaidi.
Mheshimiwa Naibu Waziri ametoka leo Dodoma.
Hawa ni baadhi tu ya majeruhi ambao waliyapata baada ya mapigano ya wakulima na wafugaji katika kata ya Bupu wilayani Mkuranga. Na leo basi naibu waziri amefika hapa kuwapa pole, lakini vile vile amekemea kitendo hicho na kutaka sasa basi vyombo vya ulinzi na usalama viweze kuchukua hatua na kuwabaini wale wote waliohusika na jambo hili.
Vyombo vyetu vya dola vihakikishe kwamba wote waliofanya vitendo hivyo wanapatikana na sheria inachukua mkondo wake. Lakini tatu, ya kwamba katibu mkuu amshirikishe na makatibu wakuu wenzake wa wizara zingine kama vile ardhi na maliasili kwa maana ya misitu, wasaidiane timu ya kitaalamu, waje washirikiane vyema na wataalamu wetu waliopo katika halmashauri zetu, kwa maana halmashauri ya Mkuranga, halmashauri ya Kisarawe, halmashauri ya Kibiti, halmashauri ya Rufiji na kwingine kote. Tufanye kazi ya kuhakikisha suluhu ya jambo hili inapatikana.
Nao baadhi ya majeruhi wakaelezea tukio hilo.
Mimi nilikuwa natoka zangu katika shughuli za ujenzi kama muda saa 10:30, kafika pale dukani na jamaa zangu ambao wametoka Dar es Salaam, ambao wao ndio matajiri zangu. Kitu tulipofika pale, kwa sababu siku ya sikukuu ile ile walichinja ng'ombe pale asubuhi kwenye mwembe ule. Kwa hiyo jamaa hao wa Mang'ati wakatokea katika maeneo ya shamba na sisi tuko dukani, kuja pale wakaangalia angalia mazingira pale. Walipofika dukani, wa kwanza wakaning'ang'ania mimi, wakaniuliza bwana, nani kachinja ng'ombe? Tukaambia Mudi Masai huko. Akasema Mudi Masai kwani ndio mwenye kijiji hichi? Kaambia sasa jibu halijatokea hapo, tayari wakaanza kututandika marungu, mafimbo.
Kwa natoka na zangu nyumbani naelekea dukani. Kabla sijavuka uwanja nikaona vijana wanakuja mbio, walikuwa wakimang'ati, wameshika visu vikubwa, marungu na fimbo ndefu na mikuki. Baada ya kuona vile wanakuja mbio na walivyokuwa wengi vile, nikasema ngoja niwaache wapite. Nikawaacha wamepita. Walinipita vijana 11. Baada ya kunipita wale vijana 11, kati ya yule wa 12 niliokaa naye karibu, yule wa nyuma yake sasa, yani wa 13, akaja ndo akanipiga fimbo ya hapa.
Lakini wanakijiji nao wakatoa ombi kwa naibu waziri, ikiwa ni pamoja na upatikanaji wa barabara na kituo cha afya, kwani kwa kukosekana kwa vitu hivyo kunawezekana kugharimu maisha ya watu wengi zaidi.
Yaani hilo ni ombi kwa sababu wewe ni mbunge wetu.
Hatuna hospitali, yani hatuna kizahanati, hatuna njia wakati wa mvua. Yani hili tatizo kama lingetokea wakati wa mvua, yani tungekuwa yani hapo kati hapo pana mzinga hapapitiki.
Lakini tume hiyo, Mheshimiwa Mbunge, kwamba ningiomba isifanye upembuzi na uyakinifu katika eneo la Kondo, Bupu na Mbezi na sehemu nyingine, kwamba wafike na kijiji cha Tundu. Takribani Tundu kuna mifugo zaidi ya 4,000 na wanaishi wakulima na wafugaji sehemu moja. Pamoja ukienda kwenye kitabu hivi sasa huko utakuta kwamba Tundu kuna eneo la kufuga, lakini kiukweli na uhalisia halipo.
Naibu Waziri Ulega ameahidi kushughulikia changamoto hizo ili kuleta maendeleo kwa wananchi na nchi kwa ujumla. Esther Bilamalisa, Azam News, Pwani.
Kamati ya kudumu ya Bunge hesabu za serikali za mitaa imeshindwa kuendelea na mahojiano na viongozi wa halmashauri ya Igunga baada ya halmashauri hiyo kushindwa kutekeleza maagizo mbalimbali ya kamati iliyotolewa katika vikao vilivyopita na kurejea mbele ya kamati hiyo bila majibu ya maagizo yaliyotolewa awali. Aidha, kamati hiyo imesema haijaridhishwa na utendaji kazi wa mkurugenzi wa halmashauri hiyo Revocatus Kuuli na kwamba imebaini kuwa mkurugenzi huyo mara nyingi hakai ofisini kwake ila huachia watu wengine majukumu yake, jambo ambalo limesababisha shughuli mbalimbali za halmashauri hiyo kuyumba. Allen Silveri kutoka bungeni jijini Dodoma anakuja na taarifa kamili.
Halmashauri hiyo inadaiwa kushindwa kutekeleza maagizo ya kamati yaliyotolewa awali pamoja na yale yaliyotolewa wakati kamati hiyo ikiwa inafanya ziara katika halmashauri hiyo. Dakika chache mara baada ya viongozi wa halmashauri ya Igunga wakiongozwa na mkurugenzi wa halmashauri Revocatus Kuuli kuwasili mbele ya kamati kwa ajili ya mahojiano, mwenyekiti wa kamati hiyo Vedasto Ngumbale Mwiru akaamuru viongozi wa halmashauri hiyo kuondoka kwa kuwa wameshindwa kutekeleza maagizo yaliyotolewa na kamati baada ya kubaini mapungufu mbalimbali ya kiutendaji.
Maagizo matatu yalitolewa. Ni matarajio ya kamati kwamba maagizo yale yangetekelezwa kama yalivyoagizwa, lakini kwa bahati mbaya maagizo yale hayakutekelezwa. Hilo la kwanza. Lakini la pili, tumetoa maagizo haya matatu na yote hayakutekelezwa. Hii imetusababisha tushindwe kuioji kamati hii, kwa sababu sasa hatuwezi kuendelea kutoa maagizo wakati tayari kuna maagizo ambayo hayajatekelezwa.
Wakati huo huo, kamati ya kudumu ya Bunge ya Hesabu za Serikali PAC imekutana na mamlaka ya maji ya jiji la Mwanza, ambapo kamati imebaini uwepo wa madeni sugu ya matumizi ya maji katika taasisi mbalimbali za serikali.
Tumefanya juhudi mbalimbali ikiwa ni pamoja na ile operation ya kukata maji, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nikiri kwamba tulifeli sababu baada ya kukata yale maji majeshi walijirudishia maji, na baada ya kujirudishia wakasema mtu afike eneo hili ataipata. Sasa hata mimi mwenyewe nilishindwa kwenda, kitu nitume meneja ya biashara. Kwa hiyo tukiri kwamba tumefika sehemu tunahitaji sana nguvu ya wakubwa wetu, kwa maana ya ngazi ya waziri labda wa maji na waziri wa fedha waweze kutusaidia katika hizi taasisi.
Lakini sasa hili la majeshi ambalo mkurugenzi mtendaji ametuambia hapa, pengine hebu Mheshimiwa Mwigulu, hebu tusaidie kwenye hili, hebu tupe uzoefu kidogo.
Ubaya unakuwepo pale ambapo hayalipwi kabisa, yanakwamisha upatikanaji wa huduma kwa wale waliokuwa wameshalipa, kwa sababu wananchi wanakuwa wameshalipa hela portion yao. Na huduma isipopatikana ikawaathiri wale ambao wamelipa, lawama zinakuja kwenye taasisi husika kwamba sisi tulishalipa lakini hatupati huduma. Kwa nadhani hiyo engagement ambayo mnafanya ya kuona mpango mkakati wa kuanza kulipa hata kidogo kidogo, na hii aliyoisema mwenyekiti wa bodi, inaweza ikawa njia nzuri zaidi.
Mpaka sasa ni zaidi ya halmashauri tatu zimekwisha timuliwa tangu kuanza kwa vikao vya kamati Agosti 20 mwaka huu kwa sababu mbalimbali, ikiwa ni pamoja na baadhi ya halmashauri kushindwa kutekeleza maagizo yaliyotolewa na kamati katika vikao vilivyopita.
Agizo la serikali la kutaka kushusha bei na kuzalisha saruji ya kutosha kwenye maeneo mbalimbali ya nchi limeanza kutekelezwa licha ya changamoto ndogo ndogo zinazojitokeza, ikiwa ni pamoja na wazalishaji wa makaa ya mawe kupandisha bei ya bidhaa hiyo tofauti na ilivyokuwa hapo awali. Agizo la kushushwa kwa bei ya saruji lilitolewa na naibu waziri wa viwanda na uwekezaji wakati wa mkutano wake na wadau wa saruji wiki moja iliyopita, ambao ulijadili changamoto mbalimbali zilizojitokeza hadi kukosekana kwa bei na kupanda kwa bei ya saruji. Mwandishi wetu Upendo Michael ana taarifa zaidi.
Hiki ni moja ya kiwanda cha saruji kilichopo Kigamboni jijini Dar es Salaam, ambapo naibu waziri wa viwanda, biashara na uwekezaji Mhandisi Stella Manyanya amefika hapa. Kubwa ni kuangalia utekelezaji wa maagizo aliyoyatoa wiki iliyopita katika mkutano wake na wadau wa saruji, ikiwa ni pamoja na wazalishaji wa saruji, lakini pia pamoja na wazalishaji wa makaa ya mawe. Kubwa, wazalishaji walipata nafasi ya kutoa changamoto mbalimbali ambazo zinawakabili, ambapo walikabayana kwamba ukosefu wa makaa ya mawe pamoja na barabara mbovu katika viwanda vyao imekuwa ni kikwazo cha kusababisha wao kushindwa kuzalisha saruji ya kutosha katika maeneo mbalimbali ya nchi.
Tumejiridhisha kwamba katika kiwanda hiki wamejitahidi kutimiza yale tuliyokubaliana. Tumeongea pia na wale wabebaji wa simenti, wanasema kwamba wakifika ndani ya siku wanapata simenti inayotakiwa kwa upande wa ndani ya nchi, lakini pia nje ya nchi.
Naibu Waziri Manyanya akawageukia wazalishaji wa makaa ya mawe ambao wamewataka kuacha tabia ya kupandisha bei ya makaa ya mawe tofauti na makubaliano katika mkutano wao.
Kwenye kikao chetu cha mwisho hatukuzungumzia swala la kuongeza bei ya makaa ya mawe. Kwa hiyo hilo wamenifahamisha kwamba limejitokeza, na sisi kwa sababu ni tunasimamia pia hiyo upatikanaji wa makaa ya mawe hususan kwa wenzetu wa Ngaka, hilo tumelichukua na tunaenda kulifanyia kazi ili tuweze kuona kwamba je, kupandisha kwa hiyo bei kunatokana na kujaribu kushindana na sisi kwamba bei ya simenti isibakie kama tulivyotaka. Sasa unaona kwamba labda isibakie bei, unaamua kupandisha bei ya makaa ya mawe ili simenti ipande bei, au ni kwa njia ipi? Kwa hiyo tutashirikiana na wenzetu wa Wizara ya Nishati na Madini kuhakikisha kuona kwamba changamoto zote ambazo zinakabili viwanda vyetu zinashughulikiwa.
Azam News imezungumza na mmoja wa wazalishaji wa kiwanda cha kuzalisha saruji ambaye ameweka bayana kuwa kwa sasa uzalishaji umerudi kama kawaida, lakini changamoto kubwa ni ubovu wa barabara ambazo zinasababisha baadhi ya magari kushindwa kufika kiwandani kwa wakati.
Kama bado barabara ingekuwa nzuri, bado tulikuwa na uwezo mkubwa sana wa kuuza zaidi ya hivi tunavyouza.
Tumefurahi kuona kwamba wadau wenzetu ambao ni wa TANROADS pia wameanza kuchukua hatua ya kutengeneza barabara, japo bado kuna baadhi ya maeneo hasa kwa kipande hiki ambacho kiko upande wa TARURA, kuna baadhi ya maeneo kama ukijumulisha vile vipande vibovu vinaweza vikawa kama kilomita 3 hivi. Kwa hiyo tunasema kwamba tutaendelea kushirikiana na waTARURA kuwaomba waweze kusaidia kukirekebisha.
Kwa mujibu wa naibu waziri, huu ni mwendelezo wa ziara katika viwanda mbalimbali kuangalia ni kwa namna gani wanatekeleza maagizo waliokubaliana katika mkutano wao. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Aliyekuwa mkuu wa polisi nchini Uganda, Jenerali Kale Kayihura amefikishwa mahakamani na kufunguliwa mashtaka matatu yakiwemo ya kuhusika katika kukamatwa kwa wakimbizi na kurudishwa Rwanda. Amekanusha tuhuma hizo, ila ombi la kuachiliwa kwa dhamana halijafikiwa leo na kesi hiyo imeahirishwa hadi wiki ijayo. Kasim Kaira ana maelezo zaidi.
Ulinzi mkali mahakama ya kijeshi ndani na nje, muda mfupi kabla ya kesi kuanza. Mahakamani, jamii na marafiki wa Kayihura wamejaza kotini. Wafuasi zaidi ya 20 waliovalia t-shirt zenye picha za Jenerali Kale Kayihura wamekubaliwa kuhudhuria kikao cha leo. Bila shaka wengine wasio marafiki ila wako hapa kuhakikisha kweli anafika mahakamani nao wapo. Kidogo baada ya saa 5, Jaji Mkuu Luteni Jenerali Andrew Gutti afika mahakamani na nyuma yake RO 00513 Jenerali Kale Kayihura afuata. Hafanani miaka yake 63 na licha ya kuwa mwembamba kawaida amepoteza kilo kadhaa katika saa 1728 alizomaliza rumande kabla ya kufikishwa mbele ya hakimu.
Uganda versus RO 00513, General Edward Kale Kayihura, count 1.
Alionekana kuwa mtulivu. Jaji Gutti alimsomea mashtaka atakayokabiliana nayo, pamoja na mengine mashtaka ya kuhusika katika utekaji nyara wakimbizi kutoka Rwanda na kuwarejesha huko, baadhi yao wakiwa wamefungwa au hata kuadimika.
Failure to protect war materials, contrary to section 122, subsection 1, subsection 2, clause D of Uganda's Foreign Territories Act.
Pia anatuhumiwa kutoa silaha au kutozilinda kwa kuzipa makundi yaliyounda ndani ya polisi bila uwajibikaji.
General Edward Kale Kayihura, have you heard and understood the statement and the particulars of the offense?
Kayihura mwenyewe alipewa fursa ya kujibu kitakachokuwa chanzo cha kujitetea, ima kukiri au kukanusha tuhuma hizi, na kwa sauti akakanusha.
Do you agree or deny the charge?
Kayihura amepata mawakili zaidi ya 5 kutoka shirika maarufu la mawakili Kampala Associated Advocates, wakiongozwa hapa na Peter Kabatsi. Walijaribu kuombea mteja wao aachiliwe kwa dhamana, lakini upande wa uendesha mashtaka Umekataa ukisema bado wanaendelea na uchunguzi, ila Jaji Gutti ameomba upande wa utetezi wa Kayihura kuandika maombi rasmi na kuyafikishia mahakama tarehe 28, ila kesi yenyewe itarudi kusikilizwa mahakamani tarehe 4 Septemba. Nje ya mahakama, wakili Peter Kabasi anasema tuhuma zote dhidi ya mteja wake atazipinga mahakamani.
Three charges. He has Was as a result of question and answers, and this had nothing to do with that has come out. Yeah.
So how is General Kayihura in spirit?
Oh, he's quite confident. He's strong, and he knows these are fabrications that will just fall away. Yeah.
But given the fact that he's a general, do you see the likelihood of him being released, especially that there were allegations that he was even trying to flee the country? Wouldn't that be used as a precedent in court?
Those allegations are false. Absolutely false.
So you still think he can get bail?
He should get bail.
Kauli ya matumaini kwa jamii na marafiki.
Nilisikia mzuri, yani tulikuwa tunafikiri pengine walikosa yeye, lakini yeye bado yuko mzima. Mungu alitusaidia, yuko mzima. Tena watu walikuwa wanasema mambo mbalimbali, lakini mambo walisema ilikuwa ongo tu. Tulikuwa tunafikiri waliua yeye ama walivunja yeye mguu, lakini yeye bado mzima. Sasa namna kesi inaendelea, tuwezi fanya kitu yoyote, tutangoja, yani tunaanza kufanya nini? Tunaanza kugoja kisheria.
Kilikuwa kikao kifupi kabisa, muda labda wa dakika 45 hivi, ambapo baada ya kufikishwa mahakamani amesomewa mashtaka matatu muhimu. Mashtaka haya yote Jenerali Kale Kayihura ameyakanusha na kusema kwamba sio ukweli. Kasim Kaira, Azam News, Kampala.
Kutoka huko Uganda, Kasim Kaira. Na kwa wakati huu nikukumbushe tu kwamba uko nami Baruan Muhuza, mwenzangu ni Rehema Salim. Wanaojihusisha na biashara haramu ya kusafirisha binadamu mali zao kutaifishwa. Na halmashauri ya madai ya Ukawa ya zuio la mahakama uchaguzi wa kata ya Mwanzange huko Tanga.
Naam, unaendelea kuangalia Azam News. Nchi wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC wamekubaliana kwa kauli moja kwamba kuanzia sasa mfanyabiashara yeyote atakayebainika mali yake kuhusika katika usafirishaji haramu wa binadamu, mali zake zitataifishwa. Makubaliano hayo yamefikiwa na wanachama hao baada ya kubaini kuongezeka kwa usafirishaji haramu wa binadamu na hivyo kufanya biashara hiyo kuwa ya pili baada ya dawa za kulevya duniani. Ivona Kamuntu ana taarifa zaidi.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais Zanzibar, Mohamed Aboud Mohamed, amezitaka nchi wanachama wa Jumuiya ya Nchi zilizo Kusini mwa Jangwa la Sahara SADC kuweka utaratibu wa pamoja utakaotilia msisitizo wa ukomeshaji wa biashara haramu ya usafirishaji wa binadamu. Mohamed Aboud Mohamed amesema hayo alipofungua mkutano wa siku tatu wa nchi wanachama wa SADC ulioketi jijini Dar es Salaam, ambao ajenda yao kubwa ilikuwa ni ya usafirishaji haramu wa binadamu.
Utaratibu umewekwa na sheria zetu zinajipanga, kwanza kuwaadhibu, la pili kufanya kila jitihada kuondoa wasipate faida katika biashara zao. Na ndani ya sheria zile unaweza hata kutaifisha mali zao ili wavunjike moyo na kufanya hayo biashara ambayo ni kinyume cha uhuru wa mwanadamu na haki za binadamu, na adhabu kali mule zinawekwa, msingi wake watu wawache kabisa kufanya biashara hii haramu ambayo haina mustakabali mema kwa wananchi wenyewe na mwanadamu mwenyewe.
Taarifa zinaonyesha nchini Tanzania idadi ya watu 62 walikamatwa ndani ya miaka mitatu kuanzia mwaka 2015 hadi 2017 kulingana na taarifa ya jeshi la polisi nchini Tanzania. Kuzinduliwa kwa ripoti hii itasaidia kufanya maamuzi ya udhibiti wa biashara hiyo haramu katika ukanda huo, huku ushirikiano zaidi ukihamasishwa katika nchi wanachama.
Kuja kutoa zile taarifa ndiyo tatizo. Kwa kiasi kubwa ni utoaji wa taarifa kwa wananchi.
Lakini hatua moja katika mpango huu ni kuelimisha wananchi. Naamini sana kwa sababu tutakuwa tunafanya kuelimisha wananchi, wataelewa athari yenyewe, wataelewa tatizo lilivyo, na inawezekana sana sana kwamba sasa tukawa tunazungumzia lugha moja. Kazi kubwa hapa ni kuelimishana na kusaidiana ule uzoefu wa kila nchi.
It will also contribute to management on trafficking in persons.
Pia itachangia kwenye tafiti na kujengea uwezo wa kukabiliana na usafirishaji wa binadamu.
Our hope is that this publication will facilitate policy formulation, implementation of appropriate programs, and evidence-based decision making.
Tumaini letu ni kwamba taarifa hii itachangia kwenye uundaji wa sera na utekelezaji wa mipango sahihi na ushahidi kuzingatia utoaji wa maamuzi.
Inafikia kipindi tunaweza kudhibiti, lakini kama unavyosema kweli changamoto ni nyingi, kwa sababu kwanza manpower haiwezi katosheleza kukava mipaka yote, lakini kimsingi tu niseme in short kwamba tunashirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama kudhibiti pale inapowezekana, japokuwa changamoto zipo.
Jumla ya nchi wanachama 16 zimeshiriki zikiwemo Angola, Botswana, Komoro, DRC, Lesotho, Madagascar, Malawi, Mauritius, Mozambique, Namibia, Seychelles, Afrika ya Kusini, Swaziland, Tanzania, Zambia na Zimbabwe.
Huko nchini Zimbabwe, mahakama kuu nchini humo imetupilia mbali maombi ya upinzani nchini humo na kumtangaza Rais Emmerson Mnangagwa kuwa rais halali wa nchi hiyo. Mahakama hiyo imetoa uamuzi huu wakati ikisikiliza madai ya chama hicho cha upinzani ya kupinga uchaguzi wa rais uliopita. Jennifer Sumi ana taarifa kamili.
Tosha ambao ungethibitisha kwamba kweli kura ziliibwa. Wakili Lewis Uriri, mwanasheria wa Rais Emmerson Mnangagwa, amesema uhaba wa ushahidi ndio uliwaangusha upinzani kutetea hoja yao.
Lakini jambo kubwa ambalo lingetakiwa kuonekana hapa ni uzito wa hoja, na hoja hizo zingeonekana kwa ushahidi. Na tumekuwa tukisema kila wakati kwamba hakukuwa na ushahidi, na mahakama imebaini kwamba hakukuwa na ushahidi ambao una mashiko. Hizi zilikuwa ni shutuma za kubumba. Kwa hiyo mahakama imekubaliana nasi.
Upande wa upinzani wenyewe bado wameendelea kuamini kwamba ni washindi licha ya maamuzi ya mahakama.
Mwishowe mahakama imeongea. Kitu kizuri ni kwamba watu pia walifuata sheria na wanasukumwa na sheria juu ya maamuzi yao ya mwisho, lakini kuna jambo muhimu sana hapa la kisheria.
Mapema leo polisi walitapakaa kila sehemu ya mitaa wakiwa katika hali ya uangalizi mkubwa wa kesi hiyo ambayo ilikuwa iamue kama Rais Emmerson Mnangagwa ni mshindi. Kutolewa kwa maamuzi hayo sasa kuna tafsiri moja tu, kwamba kuapishwa kwa Rais Emmerson Mnangagwa kutafanyika ndani ya saa 48, wakati ambapo Zimbabwe itaingia katika utawala mpya bila Mugabe.
Wasimamizi wa uchaguzi katika halmashauri ya jiji la Tanga wamekanusha madai ya vyama vinavyounda Umoja wa Katiba ya Wananchi UKAWA kwamba kuna zuio lililowekwa na mahakama kuitaka halmashauri hiyo isiendeshe uchaguzi mdogo katika kata ya Mwenzange hadi pale kesi ya msingi itakapomalizika. Kwa mujibu wa UKAWA, zuio la mahakama limetokana na kesi iliyofunguliwa na aliyekuwa mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF Rashid Jumbe pamoja na madiwani wawili wa viti maalum katika halmashauri ya jiji la Tanga wakipinga uamuzi uliofanywa na viongozi wa chama cha wananchi CUF kwa kuwavua wanachama. Taarifa zaidi na Mariam Shedafa.
Vyama hivyo ambavyo ni ACT Wazalendo, Chadema, NCCR Mageuzi pamoja na chama cha wananchi CUF wamesema kuwa licha ya kuwa walichukua fomu na kusimamisha wagombea kwenye uchaguzi huo mdogo wa marudio, lakini hawajarudisha fomu hizo na hawatashiriki kwenye kinyang'anyiro hicho kutokana na zuio la mahakama ambalo wanadai kuwa limetolewa Julai 26 mwaka huu.
Sisi tumechukua fomu kweli, na huku tunajua zuio lipo kwa sababu ya kuonyesha waandishi wa habari hichi kinachofanyika nchi sio sheria. Mahakama moja katika mihimili wa nchi ni mahakama. Nchi na mihimili mitatu ya sheria, mojawapo ni mahakama. Ikiwa mahakama haiheshimiwi, tunakwenda kushiriki kwenye demokrasia ya nini?
Mahakama imetoa stop order ya kuzuia uchaguzi ufanyike, halafu huku nyuma uchaguzi umetangazwa. Tukasema hii ni sababu hatuwezi kushiriki. Tutakuwa tunaendelea kuonyesha kwamba na sisi hatutaki kukubaliana na utawala wa sheria.
Na hapa afisa uchaguzi katika halmashauri ya jiji la Tanga Sajidu Muhammad akakanusha madai hayo na kusema kuwa wao wametekeleza majukumu yao kisheria.
Hamna zuio ambalo limetolewa kwa mamlaka.
Kwa mamlaka kuhusiana na kupeleka nafasi hiyo wazi. Badala yake, baada ya kuwa halmashauri imeshatimiza wajibu wake wa kisheria, ndo tulipokea taarifa kwamba kuna kesi. Lakini kesi yenyewe ilikuwa haihitaji Tume ya Taifa Uchaguzi, wala ilikuja tayari, yani walifungua kesi tayari halmashauri ya jiji la Tanga imeshatimiza wajibu wake wa kisheria. Kwa hiyo tunasema kwamba sisi tunaendelea na uchaguzi wa marudio kata ya Mwanzange.
Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.
Kwa wakati huu moja kwa moja tukuelekeze kwenye utabiri wa hali ya hewa, na hivi leo tuko na Nuru Mbura.
Naam, habari za usiku. Utabiri huu ni wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu, ambapo katika maeneo ya ukanda wa ziwa baadhi ya maeneo tunatarajia kuwa na hali ya mvua zinazoambatana na ngurumo za radi. Hali hiyo pia kwa usiku huu inatarajiwa katika maeneo ya Kigoma. Hapa tunatarajia kuwa na hali ya mvua zinazoambatana na ngurumo za radi kwa usiku, huku maeneo mengine yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya ukavu. Hali ya bahari kwa pwani ya kusini, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa, na kwa pwani ya kaskazini upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa. Hivyo hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo hadi makubwa kiasi. Hapo kesho katika maeneo ya pwani ya kaskazini, maeneo machache ya mkoa wa Tanga pamoja na Dar es Salaam, visiwa vya Unguja na Pemba yanatarajiwa kuwa na hali ya mvua nyepesi na vipindi vya jua, na kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 30 katika mkoa wa Dar es Salaam. Maeneo ya nyanda za juu kaskazini tunatarajia kuwa na hali ya ukavu kwa hapo kesho, na kiwango cha chini cha joto katika maeneo ya Arusha pamoja na Babati inatarajiwa kushuka hadi nyuzi joto 13. Hivyo katika maeneo haya tunatarajia kuwa na hali ya baridi. Ukanda wa Ziwa Victoria katika maeneo ya Musoma, Mwanza pamoja na Bukoba tunatarajia baadhi ya maeneo kuwa na hali ya mvua zinazoambatana na ngurumo za radi na vipindi vifupi vya jua, huku maeneo ya Shinyanga yenyewe tunatarajia kuwa na hali ya vipindi virefu vya jua na kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufikia hadi nyuzi joto 32. Tunatarajia kuwa na hali ya joto. Magharibi mwa nchi katika mkoa wa Kigoma tunatarajia kuwa baadhi ya maeneo kuwa na hali ya mvua zinazoambatana na ngurumo za radi na vipindi vifupi vya jua, huku maeneo yaliyosalia yakitarajiwa kuwa na hali ya ukavu. Katika maeneo ya Sumbawanga kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kushuka hadi nyuzi joto 15. Katika maeneo ya katikati mwa nchi Singida pamoja na Dodoma tunatarajia kuwa na hali ya ukavu. Maeneo ya Morogoro, maeneo machache yanatarajiwa kuwa na hali ya mvua nyepesi na vipindi vya jua, na kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 28 katika mkoa wa Dodoma. Nyanda za juu kusini tunatarajia kuwa na hali ya ukavu, vipindi virefu vya jua, ila hali ya baridi kweli kweli, kwani kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kushuka hadi nyuzi joto 9 katika maeneo ya Mbeya. Tunatarajia kuwa na hali ya baridi. Tumalizie utabiri huu katika maeneo ya Lindi na Mtwara, ambapo maeneo machache kwa hapo kesho yanatarajiwa kuwa na hali ya mvua nyepesi na vipindi vya jua. Kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 30. Naam, huo ndio utabiri wa hali ya hewa. Ulikuwa na mimi Nuru Mbura, endelea kuwa nasi. Kwako Rema.
Wanaume wawili waua wake zao Tabora kwa kile kinachotajwa kuwa sababu ni wivu wa mapenzi. Mamlaka ya usafiri wa anga nchini kuimarisha usalama uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume Zanzibar. Hii ni Azam News. Jina langu ni Rehema Salim nikiwa na mwenzangu Baruan Muhuza. Wanaume wawili kwa nyakati tofauti wanadaiwa kuwaua wake zao kikatili katika matukio yanayohusishwa na wivu wa kimapenzi huko mkoani Tabora. Juma Kapipi anakuja na taarifa kamili.
Jeshi la polisi mkoani Tabora limethibitisha mauaji hayo na kueleza kuwa tukio la kwanza, Mwajuma Hussein aliyekuwa akiishi kijiji cha Ikongoro alipigwa risasi na mumewe Saidi Ramadhani ambaye baadaye naye aliamua kujiua kwa kujinyonga baada ya kukimbilia polini.
Ni hii hapa. Hii ni silaha aina ya gobore iliyotengenezwa kienyeji, na silaha hii baada ya uchunguzi ilionekana ndio iliyotumika kumuua marehemu. Silaha ambayo ilitelekezwa pale marehemu alipojinyonga ni hii hapa. Hii ni silaha aina ya gobore iliyotengenezwa kienyeji, na silaha hii baada ya uchunguzi ilionekana ndio iliyotumika kumuua marehemu.
Tukio lingine, marehemu aitwaye Mwanza Kushana, yeye miaka yake ni 34, kabila lake ni Msukuma, ni mkulima na dini yake ni mpagani, ni mkazi wa kitongoji cha Kombe Kaskazini. Alikutwa akiwa amekufa katika hifadhi ya msitu wa Isawima na mwili wake ukiwa na majeraha kichwani na sehemu mbalimbali za mwili wake. Katika uchunguzi na ufuatiliaji wa tukio hili, iligundulika kuwa marehemu aliuawa na mume wake kwa wivu wa mapenzi.
Aidha, katika hatua nyingine, jeshi la polisi mkoani Tabora linawashikilia watu wawili kwa tuhuma za kuwakuta wakisafirisha dawa za kulevya aina ya bangi zaidi ya kilo 50.
Tulimkamata huyu ndugu Amos Maziku, yeye kabla yake, yeye miaka yake ni 30, ni Mkristo Mnyamwezi, yeye ni wakala wa mabasi na mkazi wa Majengo Nzega. Vile vile tumkamata Hasani Selemani, huyu hapa, huyu Hasani Selemani, yeye miaka yake ni 23, huyu ni dereva, yeye kabila ni Msukuma na mkazi na wa Mbambali, wakiwa wanasafirisha bangi kwenye basi la Shabko.
Hata hivyo, jeshi la polisi mkoani Tabora limeendelea kuomba ushirikiano wa dhati kutoka kwa wananchi katika kufichua vitendo vya uhalifu na wahalifu kwa ujumla. Juma Kapipi, Azam News, Tabora.
Katika hatua nyingine, jeshi la polisi mkoani Tabora linamshikilia dereva wa treni ya abiria anayefahamika kwa jina la Eli Rehema Macha kwa tuhuma za kutumia kilevi wakati akiendesha treni ya abiria kutoka Dar es Salaam kwenda Kigoma na kusababisha taharuki kubwa kwa wasafiri baada ya kupitiliza bila kusimama katika stesheni ya Malongwe ambapo abiria walitakiwa kushuka na wengine kupanda kwa ajili ya kuendelea na safari. Tukio hilo ambalo si la kawaida, kamanda wa polisi mkoa wa Tabora ACP Emmanuel Ley amethibitisha mbele ya waandishi wa habari.
Jeshi la polisi tulifanikiwa kumkamata dereva wa treni aitwaye ndugu Elirehema Macha, miaka yake ni 46, kabila lake ni Mchaga, mkazi wa Dodoma, akiwa anaendesha treni ya abiria namba B12 iliyokuwa inatoka Dar es Salaam kwenda Kigoma, akiwa amelewa na kusababisha treni hiyo kutokusimama katika stesheni ya Malongwe, hali iliyosababisha taharuki kwa abiria waliokuwa wanatakiwa kupanda na kuteremka katika stesheni hiyo. Jeshi la polisi walipata taarifa na walifika kwenye treni hiyo na kupanda kwenye treni na hatimaye kumkamata huyu dereva wa treni. Upelelezi wa shauri hili ulishakamilika na jalada la kichunguzi la kipolisi limepelekwa kwa mwanasheria wa serikali kwa ajili ya kuandaa mashtaka na hatimaye atafikishwa mahakamani.
Mamlaka ya usafiri wa anga nchini inatarajia kutumia shilingi bilioni 4.6 kwa ajili ya utekelezaji wa mradi wa mtambo wa kusaidia ndege kutua salama kwa ajili ya uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume visiwani Zanzibar. Mtambo huo unatarajiwa kuimarisha usalama wa ndege zinazotua na kuruka katika uwanja huo. Taarifa zaidi na Mtumwa Saidi.
Ni hafla ya utiaji saini wa makubaliano ya utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa mtambo wa kusaidia kutua kwa ndege katika uwanja huu, ambapo Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania TCAA imetiwa saini na mkurugenzi na kampuni ya Peja East Africa ya Uholanzi imetiwa saini na mwakilishi wake Live Link, huku pia TCAA ikitiliana saini na wakala wa ujenzi Zanzibar ambao watasanifu na kusimamia miundombinu utakapofungwa mtambo huo. Baada ya kukamilika kwa hatua ya utiaji saini, utekelezaji wa mradi huo unatarajiwa kukamilika ndani ya miezi 12.
Hadi sasa hivi uwanja wetu ni wa kimataifa wa Abeid Amani Karume, ndege zinatua saa 24, lakini leo tunaweka mradi ambao unaongeza kiwango cha usalama ili hata kama hali ya hewa ni mbaya kiasi gani, ukungu ni mwingi, mvua ni nyingi, bado Rubani anaweza akatua salama.
Mitambo hii ambayo tulioifunga sasa, tunataka kuifunga, itahakikisha kwamba inaboresha hali ya uwanja wetu, na katika hapa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania huu unakuwa sasa ni uwanja wa tatu kufungwa mifumo hii.
Akizungumzia hatua hiyo, Waziri wa Ujenzi na Mawasiliano Zanzibar, Dr. Sira Ubwa Mamboya amesema serikali zote mbili zitaendelea kushirikiana kwa pamoja ili kuifanya miundombinu ya uwanja huo wa ndege kuimarika na kuongeza usalama kwa ndege zinazotua na watumiaji wengine wa uwanja huo.
Ni matumaini yangu kwamba mkandarasi wa kampuni ya Peja tuliyekuwa tumesaini naye mkataba hii leo atautekeleza mradi huu kwa ufanisi wa hali ya juu na kuhakikisha kuwa unakuwa na ubora unaotarajiwa na unakamilika kwa wakati.
Endapo kutakapokamilika kwa wakati mtambo huu kutaisaidia Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuwa na idadi kubwa ya ndege zinazotua nchini na kuondoka, kwani kwa sasa hata hali ya hewa ikiwa mbaya, basi mtambo huu utaweza kusaidia ndege kushuka moja kwa moja bila matatizo yoyote. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.
Naam, na tukupatie muktasari wa taarifa yetu ya habari. Agizo la serikali la kuzalisha na kushusha bei ya saruji latekelezwa licha ya changamoto ndogo ndogo.
Tufanye kazi ya kuhakikisha suluhu ya jambo hili inapatikana.
Waliohusika na shambulio la mapanga Mkuranga wasakwa, timu ya kudhibiti vitendo hivyo kuundwa.
Mkurugenzi awasiliane tu na mamlaka zinazohusika aombe kuresign kazi.
Mkurugenzi wa halmashauri ya Igunga Kalia Kutikavu adaiwa kushindwa majukumu yake.
Na mahakama ya katiba Zimbabwe yalipiga kumbo pingamizi la MDC yamthibitisha Mnangagwa kuwa mshindi wa urais.
Tunakushukuru kwa kuwa nasi kwa muda wote huo, na ndio tumekamilisha taarifa hii ya habari. Mimi ni Baruan Muhuza Tukutakie usiku mzuri, lakini nikukumbushe tu kwamba Fatma Abdallah Chikawe atakuwa nawe punde tu hapa kwa ajili ya habari za michezo.
na mimi Rehema Salim.